Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, katika darasa letu leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Leo insha Allah, baada ya kuwa darasa letu la wiki iliyopita tulizungumzia fadhila ya salatul fajri na salatul isha na salatul asri zilivyokuwa na fadhila kubwa sana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye anaipata salatul fajri jamaa, basi anapata thawabu za mtu aliyekesha usiku mzima, analipwa thawabu za mja mwema aliyekesha usiku mzima huku akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile salatul isha, anaipata salatul jamaa katika salatul isha anapata fadhila za mtu aliyekesha nusu usiku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema Mwenyezi Mungu amewapa neema wale ambao mpo jirani na misikiti, mnapata fadhila kubwa sana. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana alipokuwa akimaliza kusali alikuwa anakaa pale pale msikitini huku akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana palipokuwa pakiadhiniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka ndani tu na kuja kusali sala ya jamaa, yeye akiwa imamu. Sababu ukiangalia upande wa Raudha sasa hivi, ina maana upande wa barabarani, mlango wa barabarani kwa Mama Aisha radhiyallahu anha ulikuwa ukitoka unaingia Raudha, na upande wa nyumba ya Mama Fatima radhiyallahu anha, mlango wa barabarani ulipokuwa ukitoka unakuja hapa Sufa, pale ashabu Sufa ambapo pamejengewa pale na panazulia lilokuwa zuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu, Abu Bakar alikuwa pale karibu, ni dakika moja, yani dakika sifuri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa karibu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ilikuwa karibu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ilikuwa ni karibu. Sasa salatul jamaa ya fajiri, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana sana sana. Hongereni ndugu zetu Waislamu, wale ambao mpo karibu na misikiti, majumba yenu ya kupanga ama majumba yenu binafsi wenyewe yapo jirani na msikiti, wallahi mnapata fadhila kubwa sana. Mmoja katika watu wema alisikika akiomba dua, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Akasikika anaomba uradi huu, mwishoni akawa anasema Allahumma urzuqni idrak salati alfajri maa aljamaa warzuqni sukna bijiwari almasjid, ewe Allah niruzuku kupata sala ya jamaa salatu alfajri na isha, na uniruzuku ya Rabbi nikae jirani na msikiti. Wakamuuliza, kwa nini uradi huu uliotumia ni katika ule uradi ambao duaul karbi, dua ya kuondoa matatizo, Mtume ametufundisha. Akaambia, mimi matatizo yangu mimi si kutafuta pesa, hapana, wala riski hiyo itakuja. Mimi dua yangu, shida yangu ni kuipata salatul fajri jamaa, halafu namuomba Mwenyezi Mungu aniruzuku nikae jirani na msikiti. Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfuatilia, ambao waliishi nao katika miaka 500 nao wakawa wanamfuatilia, wakamkuta hatimaye amepata kibanda cha vyumba viwili pale jirani na msikiti. Akasema, haya ndio niliyokuwa nayataka, Mwenyezi Mungu ataichukua roho yangu nikiwa jirani na msikiti na ninaipata salatul isha jamaa na salatul fajri jamaa. Yeye aliangalia zile fadhila zake, na Mtume anasema man salla alfajra, atakayesali alfajiri fi jamaa, katika jamaa, fahuwa fi dhimmati llah, huyu yupo katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Yani kutwa nzima ukiisali salatu alfajiri kwa jamaa, msikiti wowote utakaokuwa jirani yako ama umeufuata ukapata salatu alfajiri jamaa, basi unakuwa siku hiyo kutwa nzima upo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate hizi fadhila, na Mwenyezi Mungu atubarikie katika haya, na wale ambao mnaokaa jirani na majumba yenu yako misikitini jirani, mtakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati mlango wako na msikiti vimeelekezana? Ama kutoka nyumbani kuja msikitini ni dakika 0, ama ni dakika 1 au dakika 3. Kwa hiyo tujitahidi. Wakati kuna mtu anaufata msikiti dakika 20, kuna mtu anaufata msikiti nusu saa wakati wa alfajiri, na hasa ukiangalia miji yetu hii, wakati mwingine kuna uhalifu wa usiku. Ni rehma za Mwenyezi Mungu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ndugu zangu, tunakwenda katika baada ya Muislamu kusali ni sunna alete nyiradi za swala. Ndugu zangu katika imani, kalimatu dhikri, neno dhikri, uradi, limekaririwa katika Qur'an katika sura 114 limekaririwa mara 65, mara 65 katika Qur'an. Ni kuonesha kwamba neno hili linachukua sehemu ya umri wa mtu au zaidi ya umri wa mtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wamefariki wana umri wa miaka 63, lakini neno dhikri limekaririwa katika Qur'an mara 65. Kwa nini? Ni kutokana na uzito wake. Sasa Mtume mwenyewe ametufundisha nini alipokuwa akimaliza kuswali, alikuwa anafanya nini na fadhila za nyiradi. Waislamu kupitia Mtoro TV live na Fadhakir ambao ninao hivi sasa, nadhani mtakuwa mpo live au ni recorded. Fadhakir wao wanarekodi baadaye watarusha, lakini ni kwamba fuatilieni, mnisikilize Mtume mwenyewe amesema nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa, hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema man sabbaha Allaha fi duburi kulli salatin, atakayesema subhanallah kila baada ya sala thalathan wa thalathin, mara 33, baada ya kutoa salamu Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Kisha unasoma Ayatul Kursi. Kwa hiyo baada ya Ayatul Kursi unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtume akasema thalathan wa thalathin, mara 33. Mtume akasema wa hamidallah thalathan wa thalathin, na akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Kisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar thalathan wa thalathin. Ina maana Mtume akasema fatilka tisaatun wa tisuna, ina maana hapo utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 99. Hiyo ni swala moja tu kwa mfano. Mtume akasema waqala tamaman mia, Abu Hurairah akasema ili kutimiza mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faida ya uradi huu Waislamu mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV na Fadhakkir TV, faida yake ni nini? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Muislamu aliyeleta uradi huu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, tajiri, maskini, faida yake ni nini? Allah anampa ghufirat khatayahu, anafutiwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama yale madhambi yatakuwa ni mengi kama povu la baharini. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim katika babu istihbab adhikr ba'da as-salah wa bayanu sifatuhu, hadithi ya 1352. Kwa hiyo hii ni faida tunayoipata baada ya sala. Waislamu, baada ya sala tumekuwa na kawaida mtu anaondoka. Ndugu yangu, unaachaje fadhila hizi? Kwa nini usifutiwe madhambi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam kama unaijua, huijui sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ina maana mara 99, kisha unatimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ina maana alfajiri ukisoma mara 100, kwa ina maana mpaka isha utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 500. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu, angalia faida unayoipata hii ya kumtaja Allah. Hapo bado hujamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia yule aliyeniswalia mimi mara 10. Kwa hiyo kama ukiamua baada salat fajr, yani unakwenda mara kumi kumi, mara kumi kumi, ina maana alfajiri 10, adhuhuri 10, alasiri 10, magharibi 10, haya isha 10, ina maana mpaka jioni isha utakuwa umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 50, wakati Allah kila sala moja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, inakuwa tayari anakuandikia mathawabu 10. Ndugu zangu katika imani, haya ni yale ambayo Mtume anataka tuyafanye baada ya sala. Nyiradi zimepuuzwa baada ya swala. Hadithi inayofuatia, sahaba anaitwa Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema muaqibatun, qala alulama tasbihatun au adhkarun. Mtume anasema muaqibatun, tasbih, nyiradi, la yakhibu qailuhunna, Hatopata hasara atakayezisoma hizo nyiradi, au failuhunna, ama atakayezifanya hizo nyiradi hapati hasara. Ni zipi hizo? Mtume akasema thalathan wa thalathina tasbihatan, unasema subhanallah mara 33, wa thalathan wa thalathina tahmidatan, unasema alhamdulillah mara 33, kisha unasema wa arba'an wa thalathina takbiratan, kisha unasema Allahu akbar mara 34, fi duburi kulli sala, katika kila baada ya sala. Kwa ina maana unaweza ukaileta takbira mara 34 ili kutimiza 100. Rawahu Muslim, babu istihbabu dhikri ba'da salah, hadithi ya 1350. Pia vile vile katika sharhu ya Imam An-Nawawi, sharhu ya Muslim. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba tunatakiwa tulete nyiradi baada ya swala. Ni jambo zuri sana sana sana, ili tu kwa sababu Mtume mwenyewe alisoma nyiradi hizi. Mtume mwenyewe alisoma nyiradi hizi. Kwa nini wewe unaacha nyiradi hii? Kwa nini? Haya, uradi unaofuatia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaitwa Abu Umama Al-Bahili. Madina kuna mtaa unaitwa karibu na kiblani mwa msikiti wa Masjid Bilal Madina, pale kuna mtaa unaitwa Abu Umama Al-Bahili Road. Abu Umama Al-Bahili Road. Hivi sasa mitaa mingi ya Madina ina majina mengi ya masahaba, wakeze Mtume, watoto zake Mtume, wajukuu zake Mtume. Ina maana ukiamua kufuatilia mpaka itafika jioni, ile mitaa hujamaliza, imeandikwa majina ya masahaba radhiyallahu anhu. Sasa huyu Abu Umama anasema qala Rasulullah, Waislamu chukueni hiyo. Mtume anasema man Muislam qaraa, atakaye isoma Ayatul Kursi, akasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mtume akasema fi duburi kulli salatin maktuba, ukisoma Ayatul Kursi kila unapokuwa umemaliza kusali sala ya faradhi, Mtume akasema faida yake ni nini? Lam yamna'uhu min dukhulil janna, hakuna kinachomziwia asiingie peponi pale, illa an yamuta, isipokuwa ni kufa. Kama atakufa wakati ule, Ayatul Kursi inampaisha kumpeleka peponi. Rawahu An-Nasai fi amali al-yawmi wal-laila, hadithi ya 100. Wa fi riwayati wa qul huwa Allahu ahad, ukiongeza na qul huwa Allahu ahad. Ndugu zangu, hizo ni faida ambazo tunazozipata katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ndugu zangu, baada ya swala, an Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim ibn Qusay radiyallahu anhuma, mtoto wa kwanza wa Ali ibn Abi Talib, ndio mtoto wake wa kwanza kumpata na mama Fatima radiyallahu anhuma. Hasan anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, man qaraa ayatal kursi, Muislam atakayesoma ayatal kursi fi duburi salati almaktuba, baada ya sala ya faradhi, kwa mfano tutaswali isha, fi kana fi dhimmati llah, anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu, yani unakuwa katika ulinzi wake, sawa, ila salati al-ukhra, mpaka swala nyingine. Yani unasoma Ayatul Kursi baada ya sala, wewe unapewa dhima, na maana unakuwa chini. Mtu anakuambia bana, huyu bana unamwona yupo katika dhima yangu, yani katika dhamana yangu. Kwa ina maana ukisoma Ayatul Kursi unapata fadhila hizo, ni baada ya sala. Rawahu Tabarani rahimahullah wa isnaduhu hasan. Ndugu zangu, Hapa tunapata faida kwamba hizi ni nyiradi ambazo tunaziacha, tunazipuuza. Waislamu hamtulii misikitini baada ya sala, na kuna wengine baada ya sala kutoa salamu anakaa muangalia imamu, imamu atasema nini? Ndugu yangu, kama hujui unachotakiwa kusema baada ya sala, kaa na imamu pembeni baada ya sala. Imamu, hivi nikishatoa salamu natakiwa niseme nini? Nifundishe kidogo kidogo, usifundishe kwa wingi. Kwa atakwambia taanza hii, sawa, nenda nayo, nenda nayo, nenda nayo, halafu ama ni imamu ama shekhe yoyote. Ndugu zangu, hizi ni nyiradi tunazotakiwa kuzifanya. Hebu isikilizeni hadithi hii. Subhanallah, la ilaha illa Allah. An Ruwaiba radhiyallahu anhu, inasimuliwa hadithi na Ruwaiba anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah. Sahaba anasema nimemsikia, ina maana alikuwa anamuona kama mnavyoniona mimi, ina maana alimuona mtume akamsikia mtume. Anasema hivi, lan yalija nara ahadun salla qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, hatoingia motoni Muislamu ambaye amesali kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, yani alfajr wal asr. Muislamu ambaye anajaliwa anafanikiwa kuipata salatu alfajr katika muda wake na anaipata salatu asr katika wakati wake, huyu amepewa dhamana na Mtume, haingii motoni. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim katika kitabu babu fadl salatai subhi wal asr, hadithi ya 1436. Ndugu zangu, angalieni hadithi hiyo. Sawa, salatul fajri zinatupita. Angalia watu wanavyofanya juhudi ya kuamka mapema kwenda mazoezi. Yani unamkuta mtu yani mapema unakwenda msikitini, yani wewe unatoka mbali, unamkuta mtu ameshavaa tracksuit, wengine wana bukta, sawa, ameshaweka hapa na headphone, na zile headphone wengine wanakuwa wanasikiliza music, yani inampa hamu ya kuweza kunini, yani anaamka mapema kwa ajili ya mazoezi, lakini haamki mapema kwa ajili ya salatul fajr. Muislamu anachelewa kusali salatul maghrib kwa sababu yuko mpirani anacheza mazoezi, yuko mazoezini, sema maana tumepanga sisi. Hapana Waislamu, badilikeni, badilikeni Waislamu wenzangu. Haya, kwa nini Mtume amesema namna hii? Isikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla albardaini, atakayesali sala mbili, albardaini yani alfajr wal asr. Mtume amesema atakayesali alfajiri na alasiri, Allahu akbar, dakhala aljanna, ataingia peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitab fi bab fadl salat alfajr, hadithi ya 574. Ndugu zangu, hizo ni fadhila zinazopatikana, tupambane. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Washindani wenye kushindana, tushindane kuipata salatul fajri jamaa, tushindane kuzipata salati dhuhuri, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-jumaa jamaa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, ummati Muhammad sallallahu, tumekwama wapi? Salatu al-fajri, salatu al-fajri, tunawahi makazini, unamwogopa boss, tunawahi. Yani mtu anasema fanya haraka sana, yani ukichelewa msikitini basi sawa. Jana nimeswali salatu al-isha, nimeamua kuchelewa pale hapa Kariakoo, nikaswali salatu al-fajr katika mmoja ya msikiti ya salatu al-isha hapa Kariakoo jana. Jana ilikuwa juma ngapi? Jumapili, si ndio? Sawa. Yani baada ya kuswali magharibi nilibakia mle mle ndani, kuna kitabu nilikuwa nakisoma mpaka wakati panaadhiniwa, niko pale mpaka panaswaliwa. Basi yule aliyetuswalisha, subhanallah, raka ya kwanza amesoma alhamdu na suratul Baqara aya kama 10 hivi. Raka ya pili alhamdu na suratul Baqara na aya kama 7 hivi. Basi katika moja ya watu nilikutana nao wananiambia, Bana, yule alisalisha bana ni nani? Nikamwambia ni fulani. Bana, yani zile aya zile zinakuwa ndefu zile, kama ina alfajiri atabakia peke yake msikitini. Hao ni Waislamu, hao ni Waislamu. Hawezi kusema atabakia peke yake uwanja wa mpira au kuangalia ligi, sawa, ima Yanga au Simba wanacheza. Atabakia peke yake msikitini. Na haya ndio tulionayo Waislamu. Tubadilike Waislamu, tubadilike. Allah Allah sala. Isikilizeni hadithi inayofuatia. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Dharr. Naomba Waislamu muwe makini mnaonifuatilia. Anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema man qala fi duburi salati alfajr. Sikilizeni vizuri uradi huo, huwa tunaisikia katika misikiti. Man qala fi duburi salati alfajr, atakayesoma uradi huu baada ya swala alfajiri, imam kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wa huwa thani rijlai, akiwa ametuliza miguu yake. Kwa mfano vile ulivyokuwa umekata hiyatu, hukubadilisha mkao, vile vile kabla an yatakallama, kabla ya kuongea na mtu, yani imam, salamu alfajiri, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, vile vile astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarak. Yani ukasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ukiusoma uradi huu mara 10 baada ya salatu alfajr, ukiwa umekaa mkao ule ule kabla hujabadilisha, kutibat lahu ashru hasanatin, huyu anaandikiwa thawabu 10. Wa muhiya anhu ashru sayyiatin, anafutiwa dhambi 10. Wa rufia lahu ashru darajat, anapandishwa hadhi, daraja ya watu wema kwa Mwenyezi Mungu, daraja 10. Mtume akasema wakana yaumahu dhalika kulla, inakuwa siku ambayo yule bana ile alfajiri aliyosoma ule uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ule uradi umeusoma mara 10. Mtume akasema fi hirzin, anakuwa katika ulinzi, min kulli makruhin, kutokana na kila jambo lenye kukera, analindwa. Wa hurisa minashaitan, na analindwa na mashaitani, wanateremka malaika wanamlinda. Walam yanbaghi lidhanbin an yudrikahu fi dhalika alyawm, na haiwezi katika siku ile dhambi haiwezi, dhambi ambayo yani haitowezekana dhambi kumpata illa shirka billah, isipokuwa kumshirikisha Allah. Dhambi ya ushirikina hiyo ni dhambi ambayo akiifanya itamuharibia, lakini dhambi zingine anaweza akamuomba Mwenyezi Mungu toba. Ndugu zangu, huu ni uradi. Katika riwaya nyingine, wakana lahu bikulli wahidatin qalaha itqu raqaba, thawabu nyingine ni kwamba anapata sawa. Riwaya nyingine ni kwamba anapata thawabu ya kumnunua mtumwa aliye katika utumwa. Sawa. Mtume akasema waman qalahunna, katika hadithi ya Muadh, riwaya ya Muadh, wazada fihi, asema waman qalahunna hina yansarifu min salati al-asr, uradi huu ukiusoma baada ya sala ya al-asr, utiya mithla dhalika fi lailati, usiku ule anapewa thawabu zile zile na anapewa ulinzi ule ule. Allahu akbar. Rawahu an-Nasa'i fi amali al-layl, fi amali al-yawm wal-layla, hadithi 117. Pia vile vile katika Sunan at-Tirmidhi. Ndugu zangu, unatoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, umetulia vile vile. Na kuna watu wengine wana kawaida baada ya salatu al-fajr, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, anageuka upande huu anakupa mkono, assalamu alaykum. Usipokee mkono, anakuharibia huyu. Na ninaomba Waislamu mkinisikia hili mjue unamnyima mwenzio, kwa sababu Mtume anasema kabla an yatakallama, kabla hajaongea anaogeuka. Sasa mtu wa namna hiyo usiwait huko tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa uradi huu unaunganisha na uradi gani ndugu zangu? Haya, sikiliza hadithi nyingine.
An Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, imesimuliwa hadithi na huyu Muslim mtoto wa Harith at-Tamimi kutoka katika tumbo la Tamimi, an Rasulillah, kutoka kwa Mtume anasema annahu asarra ilaihi, Mtume alimwambia, alimnong'oneza huyu Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, Mtume alimnong'oneza bana, akamwambia idha nsarafta min salati al-maghrib, ukimaliza kuswali maghrib, idha sio ukiondoka, hapana, ukimaliza kuswali salati al-maghrib, faqul, soma uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mtume akasema saba marat, soma hiyo mara saba. Thumma mutta fi lailatika, kisha ukafa katika usiku wao, kutiba laka jiwaru minha, unaandikiwa kwamba unapewa kibali, watu wanakuosha, wanakuvisha sanda, wanakuswalia, tayari unakwenda kaburini, una kibali. Malaika wanaona kwamba huyu marufuku kuwekwa motoni na kuadhibiwa adhabu yoyote. Uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Maana yake ni kwamba Allah niepushe na moto, Allah niepushe na moto, Allah nikinge na moto, Allah ni... Unamuomba mara saba wakati wa alfajiri na wakati wa maghrib. Sawa. Rawahu Abu Daud, babu ma yuqalu idha asbah, hadithi 5079. Ndugu zangu, Allahumma ajirni minan nar, uradi huu mara nyingi tunausikia katika misikiti. Sawa, sema hizi nyiradi nyingine bana. Hapana, hadithi katika Sunan Abi Daud hadithi 5079, mlango unaitwa babu ma yaqulu idha asbaha. Sawa, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuangalie wanachuoni walio uhamasisha uradi huu. Sawa, unakwenda katika kitabu kingine. Kitabu nilicho nacho hapa kinaitwa Adabu lmashi ila sala. Hiki hapa, makameramen wangu mkiangalia vizuri, Adabu lmashi kinaonekana vizuri, Adabu lmashi ila sala. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Muhammad al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi. Sawa, amefariki mwaka 1115 sawa na mwaka 1200 na yani amezaliwa mwaka 1115 na amefariki mwaka 1206. Sawa, kimefanyiwa muraja na Sheikh Ahmad ibn Saleh At-Tuwiyan. Sawa, kitabu hiki katika ukurasa wa 55 Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, thumma yusabbihu, kisha Muislam baada ya kutoa salamu katika salatu alfajiri au sala nyingine, hasa alfajiri na maghrib, aseme subhanallah wa yahmadu, aseme alhamdulillah wa yukabbiru, aseme Allahu akbar, kulla wahidatin, kila uradi mmoja, thalathan wa thalathin, kama alivyosema Mtume. Wa yaqulu tamama almia, na aseme ili kutimiza mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema hivi, na nukuu maneno yake, wayaqulu ba'da salati alfajr, na huyu ataongeza baada ya sala alfajiri, wa salati almaghrib, na baada ya salati almaghrib, kabla an yukallima ahadan min annas. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema kabla hajaongea na mtu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema saba marati, ulete uradi huu baada ya alfajiri na baada ya maghrib, Kabla hujaongea na mtu, thawabu ni hizo. Kitabu gani hicho? Kinaitwa nini? Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Al-Imam Al-Mujaddid Sheikh Al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi rahimahullah. Amezaliwa mwaka gani? Mwaka 1115 Hijiria, amefariki mwaka 1206. Kimefanyiwa muraja na nani? Na Sheikh Ahmad bin Saleh At-Tuwaiyan. Kimechapishwa na chapa ya wachapishaji ni Daru At-Tuwaiq Linashri Wat-Tawzi, ndio ambao wamechapisha kitabu hiki. Mimi ninacho ukurasa wa 55. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab vile vile anatusisitiza kuleta uradi huu. Usije ukaona kuleta uradi huu sema haujathibiti, haijathibiti. Wewe ndio hujathibiti. Sawa? Bwana mkubwa huyu amechukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama haijathibiti kwako wewe, kwako wewe. Kwa hiyo baada ya salatu alfajiri, sawa, tunatakiwa tufanye nini baada ya salatu alfajiri? Kushatoa salamu ili kupata zile fadhila. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa wakati wa salatu alfajiri kwa mfano, si ulikuwa umekaa mkao hivi, usibadilishe mkao, sawa? Hebu kwa mfano weka hata hii hapa, sawa? Bana cameraman, hebu mchukue hapa. Unasemaje? Uko radhi? Sawa, hebu mchukue hapo huyu bana, sawa? Au nionyeshe mimi, au nionyeshe mimi eh? Haya, sasa hapa iweze kudondoka. Haya, hebu nichukue ni mimi, sawa? Si amesema kabla ya si nimesha swali alfajiri, nimesali salatu alfajiri, sawa. Baada ya kusali salatu alfajiri, si tumekaa tahiyatu kwa mfano, sawa. Ima nilikuwa nimekaa mkao huu au nimekaa mkao huu, sawa. Imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume anasema kabla an yathniya rijlai, kabla hajanyosha mguu, yani kabla ya kufanya hivi, hivi hivi, sawa. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wa kabla an yatakallam, tumesoma hadithi, kabla hajaongea na mtu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma. Huyu mtu akinipa mkono mimi namkaukia, kunipa mkono namkaukia, huyu akinipa mkono mimi namkaukia, namlia jiwe. Astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Nikimaliza ayatul kursi kisha nasoma allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mara ngapi hiyo? Mara saba. Kisha nasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, mara 33. Alhamdulillah, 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 mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mara 33. Ngapi inakuwa hiyo? 99. Kisha nakamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na kuongezeni kitu kingine sasa ambayo ni katika sunna. Ukimaliza salatu al-fajr utasoma qul huwallahu mara tatu. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara tatu. Unasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kisha unasoma qul a'udhu birabbin nas mara tatu, kisha unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, unaomba dua zako. Kwa hiyo qul huwallahu, salatu al-maghrib itakuwa hivyo, qul huwallahu mara tatu, qul a'udhu bil falaq mara tatu, qul a'udhu bin nas mara tatu. Lakini swala nyingine adhuhuri, alasiri, qul huwallahu mara moja, qul a'udhu bil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja. Mmenielewa Waislamu? Hivi ndivyo inavyotakiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha. Mara nyingi tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo Waislamu, hizi mnaziona hizo fadhila zote, Yani wewe kwa kuleta nyiradi, uradi huu, yani kutwa nzima upo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Akina mama majumbani wao wana bahati kubwa sana, anatulia, fadhila zote hizi, unamtaka nini Mwenyezi Mungu akupe nini? Sawa, tujitahidi ndugu zangu, nyiradi baada ya sala, nyiradi. Sala zetu zina mapungufu mengi, zina dosari nyingi. Hizi nyiradi ndio zinaziba. Tumeelewana vizuri? Nyiradi hizi ndio zinakuwa zinaziba mapengo ya matatizo katika sala. Kwa hiyo hizi ni nyiradi ambazo leo tumejifunza na tumemwangalia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake ametusisitiza kuleta nyiradi, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ukiacha hizo tu, lakini Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah amewasisitiza Waislamu kuleta nyiradi baada ya swala, akasema wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, wa dua, na kuomba dua, wal istighfar, na kusema astaghfirullah, aqiba salah, baada ya kusali, fayaqul, aseme astaghfirullah mara tatu, kisha aseme Allahumma anta salam wa minka salam. Kwa hiyo shekhe anatusisitiza kuleta nyiradi baada ya swala kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha vile vile akatusisitiza kumsalia Mtume. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake akasema, wayajuzu an yusalli ala nabii, inajuzu amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimma warada, kama ilivyopokelewa, wa alu Muhammad ahlu baiti, na awasalie ali zake Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ukienda katika kitabu chake hiki ukurasa 147, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake anasema wayukthiru salata ala nabii, Muislam akithirishe kumswalia sana Mtume kwa wingi, fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, Alhamisi kuamkia Ijumaa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu chake hiki hapa, kiangalie vizuri, ndio huyo anayesema huyo, ndio huyo huyo, sawa. Wayukthiru salata ala nabii, sawa, fi yaumiha wa lailatiha, sawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya mema yetu, atujalie ni watu wenye kuleta nyiradi. Maanake kuna mtu mwingine akishatoa salamu anakaa anamkodolea macho imamu tu, yaani kila kitu mtu afundishwe msikitini. Mbona kubeti hamfundishwi eh? Historia ya wachezaji wa Simba na Yanga mbona mnaijua, mnachambua? Historia ya wachezaji wa Man U, Man City, Liverpool, Chelsea, sawa, mbona mnachambua? Lakini mtu inapofika tu Shekhe, hebu nifundishe, ukimaliza kuswali unasemaje? Huyo huyo ukimkuta kwenye uwanja anachambua mpira, utadhani yeye yule mchezaji, utadhani yeye baba yake ni kocha, lakini haelewi kitu. Hapana, tubadilike Uislamu. Hizo ni nyiradi insha Allah. Kwa leo tuishi hapa, lakini kesho insha Allah tutakuwa darsa letu tutazungumzia, enyi wazazi, watoto hao tuwalee malezi mema. Enyi wazazi, watoto hawa tuwalee malezi mema. Enyi wazazi, watoto hawa tuwalee malezi mema. Tutamwangalia Allah katika Qur'an ametuambia nini kuhusu watoto, ametuambia nini kuhusu watoto kama hawa. Maanake mtoto kama huyu unaanza naye vizuri, sawa. Mtoto kama huyu unaanza naye vizuri. Haya, pamoja na utoto wake, mtoto kama huyu amekuja mapema msikitini. Kuna mibaba haijaja hapa, inasubiri ikama tu hapo eh? Kuna wengine wanasubiri mpira tu, sawa. Ina maana msikiti huu utakiwa umeshajaa watu wazima, lakini watoto wametangulia kuingia. Mwenyezi Mungu awajalie watoto hawa wawe watoto wema kwa wazazi wao. Mwenyezi Mungu atujalie tupate vizazi vilivyokuwa vyema. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu. Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa ufalme wake na kwa utukufu wake ampe afya njema rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, ampe afya njema, amuondolee maradhi yeye pamoja na familia yake.
Kila ambaye ni mbaya kwake Allah unamjua, kila ambaye anamchukia Allah unamjua, popote pale watakapokuwa wabaya wake unawajua. Allah, na kuomba ya Rabbi umlinde nao, ya Rabbi umlinde nao, na ikiwa hapana budi ya Rabbi upate kuwaumbua tupate kuwajua. Allah, tupe afya njema katika majumba yetu, tupe afya njema katika mahospitali. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo katika maeneo mbalimbali, Allah awape afya njema. Kuna wengine madaktari wameshindwa kuwatibu, aliyebakia ni Allah. Ewe Allah, tunakuomba kama ulivyomuuguza Mtume Ayub miaka 18 yupo kitandani na ukamponya akawa na afya njema, uwezo ni wako Allah, tunakuomba kwa ndugu zetu wagonjwa, wape afya njema ya Rabbi, warudi katika maisha yao na wapate kuhangaika na kutafuta riziki zao. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hii ni Mtoro TV.